Once more. Feel at home, eh? Before we continue, make sure ume subscribe to this YouTube channel, eh? Ndio tusonge mbele tukiendelea kuchambua na kupata yale ambayo yalifanyika, yanafanyika na yenye yanaendelea kufanyika ama namna gani. Today niko hapa hivi kwa sababu ya zile stories zenye zimekuwa zikihappen, eh? Yale mambo yamekuwa yakihappen about our kids, eh? Mambo imekuwa ikihappen nyingi sana. Mnaona familia sijui wanatesa watoto wanawake wanatesa watoto, mababa wanatesa watoto. Hizo vitu zimekuwa zikihappen mara nyingi sana. And today kuna hii story ambayo ilikuanga pale 2018, ilitrend sana hii story. I know some of you know it very well, eh? Na nimekuwa nikiona pia some things zikijirepeat zenyewe kwa zenyewe. Kuna this lady ambaye alitoka kwenda kutafuta green pasture kwa country ingine, akawacha mtoto wake nyumbani akiwa na baba yake, na yeye akatoka akaenda kutafuta kufanya kazi nje ya nchi, yani venye unapatanga demu ametoka akiwa na mtoto akaacha mtoto akiachia wazazi wake watoto, ama anaachia bwanake, ye anaenda kama tuseme Saudi Arabia kule kutafuta green pasture. Hivyo ndio sasa huyo alifanya pale 2018, na akatoka akaenda na akawacha mtoto wake pale nyumbani na bwana yake ama baba ya mtoto wake. Sasa this guy baada ya kuachiwa mtoto, I think aliona this lady amekaa kule, sasa akaona ni kama ako free tena, akaamua kuoa tena. Akachukua mwanamke akamleta kwa ile nyumba yake, wakaanza kuishi pamoja na yeye, na wanaishi pamoja wakiwa na huyu mtoto. Sasa mtoto ako na step mother, sio real mother, ako anaishi na step mother. Na mnajuanga tu vile kuna kuanga na mambo, kunatokea hii ingine inatokea, ama step mother wengine unapatanga they are different, eh? Labda hana mtoto ama hajui vile watu mambo na watoto inakujanga, yeye kazi yake hajali kitu kama hiyo. This lady alikuwa ni very tough, na I think alikuwa anajaribu mpaka kuconvince huyu mwanaume kujaribu kuavoid this kid, eh? Yani anaweka mwanaume akili yake yote ikuwe iko kwa huyu dem, alimconvince. Sasa huyu mwanamke alikuwa anamchapa huyu mtoto sana, na kimchapa I think pia mwanaume pia alikuwa anachangia, wanatandika huyu mtoto kijana. Imagine kijana bwana, kijana mdogo sana, wanamchapa mtoto mdogo, wanamtandika, wanamtandika. Sasa inasemekana kwamba huyu mama alichukua huyu mtoto akamfungia kwa nyumba, kwa kanyumba mahali. Video mtaiona, video iko hapa, mtaiona tu kabisa. Akamfungia mtoto pale kwa kanyumba, huyu mtoto akakuwa pale anamtandika, anamtandika, hampatii chakula, hampatii chakula hata kidogo. This story ilikuwa ni story ambayo ilikuwa ni very sad, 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 sad story. Na kama as a lady you're not supposed to do such a thing. Hata kama mtoto si wako, usiwahi tesa mtoto. Mtoto hana makosa, ako na makosa gani? Usiwahi tesa mtoto. Na nimekuwa nikiona some other things zikirepeat pia, wasikia mtu ametandika mtoto karibu auwe mtoto, unashindwa why do that, eh? Why do that? Mtoto akikushinda peleka wapi? Peleka kule kwa watoto waende waangaliliwe huko, ama wachungwe pande hiyo, kwa sababu mtoto hana makosa. Na ni vizuri sana watu tupende watoto wetu, tuwalinde watoto, but usishinde ukichapa mtoto mpaka to the extent mpaka unataka ni kama kuua mtoto. So hiyo story by the way ilitrend tu kabisa. Ningependa before tumalizie ama tukiendelea pale, ningependa you watch this video yenye inakuja, vile hiyo kitu iliweza kufanyika pale na ilifanyika, then wale Good Samaritan, mama ma neighbors wenye walisikia hii kitu ikiendelea wakafuatilia hii mambo na wakaenda wakastaki hao watu, na hii couple ikakuja ikashikwa, mtoto akatolewa pale kwa ile cage, ni kama tu cage bana, kanyumba tu hivyo yani, akatolewa pale na hao watu wakastakiwa, na hii kitu iliweza kupelekwa mpaka pale kwa polisi pale Wangige, ilikuwa pale na ilifanyikia pale, au wakastakiwa wakaenda akapelekwa ndani, na mtoto bahati ya Mungu akachukuliwa, mtoto akatengenezwa na akakuwa ako sawa, na Mungu ni mwema tu kabisa. So ni vizuri at least hao watoto tunawaangalia kwa njia poa. Vitu zingine kama hizo si hazileti picha poa, kuchapa mtoto mpaka unaona mtoto, unamuona mtoto amedhoofika mwili, ndio huyo haumpatii chakula, umefungia mtoto kwa nyumba, haumpei chakula, you want to kill the child, hata kama sio wako, unamuua kwa nini? Why? Mbona umtesa kwa hiyo njia yote?
Watch the video, and as you continue watching the video, make sure you like, comment and subscribe. Please don't forget to subscribe, and if it is possible, make sure you ring the notification bell so that each and every day that I upload another video, you'll be the first person to see or to watch the video. Make sure you subscribe to Dmk Favoured YouTube channel. Let's go to the video.
Gĩtingĩtĩka gĩko kĩa ũnyamũ tondũ ona nyamũ nĩ itumberagia ciana ciacio. Ũyũ nĩ ũhoro wa kũmakania ũrĩa wonekete mwena wa Wangigĩ Kabete. Kũrerĩkana atĩ mwana ũyũ wa mĩaka 8 atũrĩte ahingĩrĩtwo nyũmba kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrauga wega atĩ mwana ũyũ kwahotekeka ndaheagwo gĩa kũrĩa na ningĩ irema ici igatarĩria ruo rũrĩa agereire.
Mamangu alinichoma.
Alido nini? Alikuwa na kuchapa na nini?
Mti.
Hmm?
Mti.
Alafu anakupea chakula?
Mm.
Hmm?
Uh-uh.
Aikari a Wangigĩ maihũirwo nĩ marakara maugĩte nyina wa mwana ũyũ athire gwetha mũtũrĩre mwegega bũrũri wa Qatar na gũtiga kahĩĩ gaka na mũthuriwe ũrĩa wacokire kũgũrana rĩngĩ na moko-inĩ ma mũtumia ũyũ wa kerĩ nĩho mwana ũyũ atũnganĩte na marũrũ.
Ndakora mwana anyitĩtwo nĩ atumia, mwana ũtahana mwana, mwana ũhana thanamu ya mwana nĩ tondũ wa ũrĩa atecetwo, mwana mũhũre, mwana mũcine, aranjĩra acinĩtwo na bathi, mwana ahũragwo hĩndĩ ciothe. Ndathi ndonio nginya harĩa akomaga, ndona akomaga kiugũ gĩtahana ona ta kĩa ngui.
Rĩrĩa mwana auma nyũmba, rĩrĩa ona riũa rĩ, nĩ kũgwa agwa. Rĩrĩa tuona agwa, atumia twateng'era, tuoya mwana twateng'era twauma barabara. Rĩrĩa atumia mona kana gaka tondũ nĩ makoĩ rĩ, moka nĩguo tuoire hatua ya kuoya mwana ũcio na kũmũrehe gũkũ thibitarĩ.
Nake ithe oka haha, oka ere ona mwana anjia kũruma atumia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ndeka ta mũtongoria wa andũ arĩa metagwo community. Ndateng'erania na mũndũrũme ũcio nginya ndamwĩkĩra maya marĩaga ngima, rĩu e haha thero.
Aciari aya erĩ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono makiumagario na mathirĩ nĩ aikari a gĩcigo kĩu. Ithe wa mwana augĩte nĩma nĩ makoretwo makĩhũra mwana ũcio.
Kũmũhũra ona niĩ tũkiuge nĩ no ngĩmũhũre tondũ wa kũmũkania tũmaũndũ tũmwe, no mũno mũno gwatuĩkire atĩ nĩ mũtumia wakwa ũmũhũraga mũno tondũ nĩwe magĩtindaga nake.
Nikamfungia kwa nyumba karibu wiki moja, akatoka hapo. Sasa vile alikuwa anacheza na waya za stima kwa nyumba ndio ilifanya mimi nimchapange.
Andũ a wendi mwega nĩ merutĩire gũteithia mwana ũyũ nĩguo kũmweheria kĩgirĩko-inĩ. Rũhonge rwa gũthaitĩra ihoto cia ciana mwena wa Kabete nĩ rwamũkĩrĩte riboti ĩyo na nĩ rũgũkorwo rũkĩoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ erĩ acio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.
Hello guys, that's how things worked. Ilikuwa pale 2018. Please, watoto wachungwe bwana. Watoto hawana makosa, watoto wachungwe tu kabisa, au sio? Ama namna gani? For more stories, eh? For more stories, eh? Make sure you subscribe to this YouTube channel. I love you so much, guys.